Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Shirika la kijasusi la taifa la Ukraine SBU limemkamata mwanasiasa wa upinzani nchini humo Viktor Medvedchuk ambaye anaunga mkono Urusi na anatajwa kuwa ni mshirika wa karibu wa Rais Vladimir Putin. Kigogo huyu mwenye umri wa miaka 67 anachukuliwa kama ni mtu muhimu katika mzozo kati ya Moscow na Kiev kwa miaka mingi hivi sasa. Amekamatwa Mei mwaka jana na kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani, lakini akafanikiwa kutoroka kabla Urusi kuanza uvamizi. Wakati huo huo, vikosi vya Urusi vimezidisha kampeni ya kudhibiti mji wa Mariupol kama sehemu ya mashambulizi makali ambayo yametabiriwa katika maeneo ya mashariki mwa Ukraine. Rais Vladimir Putin ameapa kuendeleza mashambulizi mpaka pale malengo yake yatakapotimia na kusisitiza kuwa kampeni inaendelea kama ilivyopangwa licha kupata upinzani kutoka Kiev. Wakati huo huo, shirika la kuzuia kuenea kwa silaha za kemikali duniani OPCW limesema kuwa lina wasiwasi na ripoti za matumizi ya silaha za kemikali katika mji uliozingirwa Mariupol katika taifa la Ukraine. Ripoti hizo zimeanza kusambaa tangu siku ya Jumatatu kwamba ndege ya Urusi isiyokuwa na rubani imedondosha dutu yenye sumu dhidi ya vikosi vya Ukraine pamoja na raia katika mji huo wa bandari. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema wanazo taarifa za kuaminika kwamba Urusi inaweza kutumia silaha hizo katika mashambulizi yake ya kudhibiti mji wa Mariupol. Mara ya mwisho silaha hizo kutumiwa ilikuwa ni katika mzozo wa vita vya Syria vilivyozuka mwaka 2011. Kwa upande wa Washington, Rais wa Marekani Joe Biden amevitaja vita vya Urusi nchini Ukraine kuwa ni mauaji ya halaiki yanayolenga kuiangamiza Ukraine. Akizungumza katika hafla moja huko Iowa alipokuwa akielezea kupanda kwa gharama za nishati kutokana na mzozo huo, Biden amedokeza kwamba Putin anatekeleza mauaji ya halaiki dhidi ya Ukraine. Kauli ya Biden imepongezwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye amekuwa akiwahimiza viongozi wa Magharibi kutumia neno la mauaji ya halaiki kuelezea uvamizi wa Urusi katika nchi yake. Ukraine imekuwa ikishutumu Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita hata kabla ya kugunduliwa kwa miili ya watu wanaodaiwa kuuawa mjini Bucha. Chini ya sheria za kimataifa, mauaji halaiki huchukuliwa kama dhamira ya kuharibu kwa jumla au sehemu ya taifa, kabila, rangi ama kikundi cha dini. Watu takriban 60 wameripotiwa kupoteza maisha kutokana na mafuriko na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa katika mji wa Durban na maeneo ya jirani ya mkoa wa KwaZulu Natal, Afrika Kusini. Taarifa ya mamlaka ya mji wa Durban imesema mafuriko hayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa makazi na miundombinu kutoka maeneo ya vijijini, vitongoji hadi maeneo ya kifahari. Mvua zilizonyesha kwa siku kadhaa zimesababisha maeneo kufurika, kubomoa nyumba na kuharibu miundombinu, huku maporomoko ya ardhi yakilazimisha huduma za treni kusitishwa. Idara ya kudhibiti majanga katika jimbo la KwaZulu Natal imewataka watu kukaa nyumbani na kuamuru wale wanaoishi katika maeneo ya mabondeni kuhamia katika maeneo ya juu. Serikali ya Sudan Kusini imetangaza kuunda kamandi ya pamoja vikosi vya jeshi kama sehemu ya utekelezaji wa kipengele muhimu cha makubaliano ya amani ya mwaka 2018. Shirika la utangazaji la taifa la SSBC limeripoti kuwa Rais Salva Kiir amewabadilisha maafisa wakuu katika jeshi la polisi na huduma za usalama na kuwaweka wanachama wa Machar. Taifa hilo changa zaidi duniani limekabiliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 5 kati ya vikosi tiifu kwa Rais Salva Kiir na hasimu wake makamu wa Rais Riek Machar. Machafuko hayo yamesababisha vifo kati ya takriban watu 400,000 kabla ya viongozi hao wawili kufikia makubaliano ya mwaka 2018. Tangu wakati huo kumekuwa na wasiwasi wa kurejea kwa mzozo kamili kutokana na kuzuka kwa ghasia za mara kwa mara. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa ugonjwa wa COVID-19 umesababisha zaidi ya watu milioni 77 kutumbukia katika umaskini uliokithiri katika kipindi cha mwaka jana, huku nchi nyingi zinazoendelea zikishindwa kujinasua kutokana na ulipaji wa madeni. Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed amesema vita nchini Ukraine vinazidisha changamoto hiyo kutokana na kupanda kwa bei ya nishati na bidhaa nyingine, mfumuko wa bei, ukuaji mdogo na kuongezeka kwa wasiwasi katika masoko ya fedha. Ripoti hiyo inapendekeza kupanua ustahiki wa nchi zenye deni kubwa na za kipato cha kati, kuoanisha mfumo wa kimataifa wa kodi ili kushughulikia masuala kama vile ukosefu wa usawa katika upatikanaji wa chanjo ya virusi vya korona. Umoja wa Ulaya unalenga kukabiliana na kupanda kwa bei ya ngano na mbolea kwa kujihusisha na kile ulichokitaja kuwa ni diplomasia ya chakula. Kupanda kwa bei za bidhaa kunatarajiwa kusababisha uhaba wa chakula katika ukanda wa Balkan, Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati. Mwanadiplomasia mmoja wa Umoja wa Ulaya amesema kuwa ukosefu wa chakula husababisha chuki katika nchi zilizo hatarini katika maeneo hayo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema wiki iliyopita kuwa vikwazo vya Magharibi vimechochea mzozo wa chakula duniani. Nchi kama vile Misri na Lebanon zinategemea sana uagizaji wa ngano na mbolea kutoka Ukraine pamoja na Urusi. Umoja wa Ulaya utatangaza mipango mipya kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula. Wajumbe wanne wa mwisho wa ujumbe wa DRC waliokuwa wameshikiliwa mateka na kundi lenye silaha ambalo walikuja kufanya mazungumzo nalo huko Ituri, kaskazini mashariki mwa DRC, wako huru mara baada ya kuzuiliwa kwa takriban miezi miwili, na hiyo ni kwa mujibu wa msemaji mmoja ambaye ametangaza siku ya Jumanne wiki hii. Msemaji huyu Pishot Mbodina Iribi, ambaye anawakilisha kikosi kazi cha amani, maridhiano na ujenzi upya huko Ituri, ametangaza kuachiliwa kwa Thomas Lubanga pamoja na Floribert Njabu, lakini pia kwa wajumbe wengine wote wa ujumbe huo ambao ni maafisa wawili wa jeshi la Kongo, Justin pamoja na Desire Lobo. Watu hao wanne wametoroka watekaji hao. Mjumbe mwingine wa kikosi kazi ameliambia shirika la habari la AFP kwa sharti la kutotaka kutajwa jina lake, akibainisha kwamba wote wamewasili Bunia, mji mkuu wa Ituri, siku ya Jumanne asubuhi. Jumla wajumbe wanane wa kikosi kazi walitekwa nyara mnamo Februari 16 na wapiganaji wa kundi la wapiganaji la Cooperative for Development of Congo, Codeco, shirika la fumbo la kijeshi ambalo linadai kutetea watu kutoka jamii ya Lendu. Ujumbe huu ambao ulijumuisha wababe wa zamani wa vita Thomas Lubanga pamoja na Germain Katanga ambaye zamani alikuwa amehukumiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu na Floribert Njabu, ulikuwa umeagizwa na Rais Felix Tshisekedi kufanya mazungumzo ya kusitishwa kwa mapigano na kuwaondoa wanamgambo huko Ituri, mkoa unaokumbwa na machafuko ya unyanyasaji unaozingatiwa na Umoja wa Mataifa kama uhalifu dhidi ya binadamu. Wapatanishi waliokuwa katika mazungumzo na wanamgambo wa Codeco, wapiganaji hao waliwachukua mateka, wakilishutumu jeshi kwa kushambulia eneo hilo wakati wa mkutano. Wanamgambo hao walitaka kuachiliwa kwa wafungwa wa Codeco na watu wa jamii ya Lendu waliokamatwa kiholela, kusitishwa kwa operesheni za kijeshi na kuondolewa kwa hali ya kuzingirwa. Tangu wakati huo, mateka wa kwanza Profesa Jean Baptiste Jeshuvi aliachiliwa huru mnamo Machi 21 na kisha wengine watatu Aprili 4, General Germain Katanga, Januari Ayendu bin Ekwale na dereva kundi hilo. Ituri na mkoa jirani wa Kivu Kaskazini, ambayo yote imekuwa chini ya hali ya kuzingirwa tangu Mei 2021. Bila hivyo hata hatua kuchukuliwa. Hii inawezesha kukomesha unyanyasaji wa makundi yenye silaha katika eneo hilo. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.